Kwema kwema.
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Bwana, hii namba 28 ina maana gani kwenye maisha yako?
Hii namba 28 mara ya mwanzo sikumbuki vizuri, lakini nikiwa under 20 Azam FC kuna namba sikumbuki ambayo ilikuwa kwa mara ya mwanzo napewa jezi nilipewa. Lakini nilivyoenda kwenye kukaribia usajili nikawa nimeitaka namba hii 28. Kwa ile namba ambayo nilipewa mwanzo nikasema hii sitaki, nataka namba 28. Ilikuwa 2011. Yes. Kwa kuanzia pale nimeanza kutumia namba 28 mpaka leo. Yeah.
Bwana Aishi Manula, hapa katikati umepotea kutokana na majeraha, ambapo kutokana na taarifa ambayo iliyotoka kwamba una majeraha na nini, pengine
Kwa nimepotea kama Mbosso ama nimepoteaje?
umepotea kwenye kiwanja cha kwenye
Yaani kwenye mpira, sio kama Mbosso kwenye mpira.
Kama
Kwani Mbosso alipoteaje?
Mbosso sikasema alipotea.
Alipoteaje? Maana umesema kama Mbosso ndio alipoteaje?
Si kama Mbosso. Yes, alipotea jamani, Mbosso sikasema ndugu zake wanamtafuta.
Aya, kwenye mpira.
Ah, okay. Aha.
Kuna namna ambayo Aishi Manula yule wa misimu miwili mitatu ilikuwa kila mechi kila mechi imekuwa tofauti kidogo na msimu huu. Tuambie namna ambavyo kilichopelekea mpaka leo hii unaona nafasi yako ile moja kwa moja kwamba kikosi kiwepo Aishi yupo, lakini sasa hivi
kama kaufinyu fulani
kuna hiyo tofauti. Unadhani nini ambacho kimebadilika kulinganisha na ile misimu ya nyuma?
Sasa mimi mbona jamani kwa swali inakuwa nashindwa kulielewa. Hebu legeni swali vizuri ili tuelewane.
Aishi.
Kwa sababu kila mtu anajua nilikuwa injury.
ujio sawa.
Sasa unavyosema nilipotea wakati dunia nzima inajua Manula alikuwa injury. Sasa anasema yani hapo nakuwa sijaelewa nilipotea kama Mbosso ama namna gani? Au kama nilikuwa sijulikani nilipo, yani nilikuwa sijulikani nilipo.
Sawa. Mimi nataka nizungumzie ujio wa Camara na ujio wa Ayubu Lakred. Pengine umekuathiri kwa kiasi gani kwenye nafasi yako ya golikipa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Mimi nadhani hapa tulikuwa tumechoka kwa sababu mtu yuko majeraha. Sasa pale haya ndo nafasi haya, goli liachwe wazi. Goli la mtu yuko majeraha, goli liachwe wazi tena asisajiliwe mtu, si ndio tafsiri yake. Yes, mimi niseme niseme ya kwamba unapokuwa umepata majeraha na timu ilikuwa inakutumia, unaporudi timu inakuwa imesajili mtu mwingine wa kufanya kazi. Kwa hiyo unaporudi kutoka kwenye majeraha kurejea, una kazi ya kufanya kwa sababu tayari pale kuna mtu ambaye yuko anafanya kazi. Na sio tu kufanya kazi, anafanya kazi nzuri ambayo inaonekana, na kazi yetu tunacheza hapa uwanjani, hatuchezi chumbani wala sehemu ya kujificha. Kwa hiyo kila mtu kile ambacho kinafanyika uwanjani anakiona. Kwa hiyo kama huyu mtu anafanya kazi na kazi nzuri, wewe unaporejea lazima kwanza uappreciate kile ambacho anafanya mwenzio, lakini vivyo hivyo hata walimu pia wana appreciate kile ambacho anakifanya ule kwa wakati ule. Kwa hiyo jambo la mwanzo unaporejea, unapojiunga na wenzio lazima ufuate utaratibu, na utaratibu wa kufuata ni lazima uendelee kupambana kwenye kiwanja cha mazoezi pale ambapo mwalimu anaona kwamba saizi nimpe nafasi Manula ya kucheza, atakupa. Lakini umerejea, mwalimu anakuona, sio kama akuoni, anakuona, si unafanya mazoezi na yule mwingine naye anamuona. Kwa hiyo hiyo ni room yake yeye kuona ni namna gani bora. Lakini mimi kitu ambacho pia na appreciate ni heshima, respect ambayo kila mtu anatakiwa apewe. Respect ambayo anapewa Camara na mwalimu ndo respect ile ambayo mimi mwalimu ananipa, na mwingineo, na Abeli anapewa, na Telo anapewa, na Ali na Ayubu. Na ndio maana unakuta mpaka leo tuko kwenye timu, umekuja leo umekuta magolikipa sote tunafanya mazoezi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Wote tunapewa unasema nini? Si niseme ni attention ama caring, hivyo. Wote tunapewa yani treatment sawa. Kwa hiyo
Kuna jitihada binafsi ambazo unazifanya kutokana na hichi ambacho umekutana nacho
jitihada gani sasa natakiwa zifanyike?
binafsi, kwa sababu waliamini watu wa Aishi Manula ndo number one, goalkeeper number one wa Simba.
Zipi ambazo zinakuwa jitihada binafsi? Wapi waliamini? Waliamini wapi? Waliamini wapi? Yaani leo mtu utoke kitandani useme uliamini eti urudi, hapana, mpira huko hivyo. Mpira unachezwa hapa uwanjani na kila mtu anauona. Ucheze chumbani. Asante.